Moja kati ya vitu ambavyo vilitrend kinoma noma siku ya jana ni ile interview ambayo alifanya mtu mzima Diamond Platnumz Gang COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale akiwa katika kituo cha Wasafi TV. Aliweza kuzungumzia vitu tofauti tofauti na najua unapenda ufahamu ni kitu gani ambacho Harmonize ameweza kumjibu mtu mzima Diamond Platnumz Gang COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na mambo mengi ambayo alikuwa akiyazungumza ni masuala ambayo alikuwa akimgusa Diamond, akimgusa Harmonize moja kwa moja. Kwa mfano, kuna swala ambalo alisema kwamba anamheshimu Alikiba kutokana kwamba ameachia album lakini amebahatika kupata nyimbo yake ya Hutu imekuwa hit song, lakini amesema album nyingine ambazo zimetoka hazijapata hit song hata moja, akiwa anamaanisha album ya High School ya mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi tukimfahamu kama Harmonize kwa jina ambalo amekuwa anatafutia ugali, lakini wengine wanapenda kumuita Teacher, wengine wanapenda kumuita Konde Boy na majina mengi kibao. Tunakumbuka kabisa kwamba album ya High School ya Harmonize ilitoka Novemba 5 mwaka 2021. Ilitoka kipindi ambacho Harmonize alikuwa kwenye tour yake ya kimuziki ambayo aliipa jina la Harmonize World Tour ambayo ilianza siku ya tarehe 4 Septemba 2021 kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuelekea mpaka Marekani, na alibahatika kufanya show katika majimbo tofauti tofauti. Sasa albamu hiyo alirelease nchini Marekani ikiwa na takriban nyimbo 20, lakini Diamond Platnumz anakuambia kwamba ni album ambayo haijapata hit song hata moja. Sasa najua unapenda kufahamu ni kitu gani ambacho Harmonize ameweza kukijibu, na kabla hujaweza kwenda mbali, by the way, shout out kwa mtu mzima Harmonize Jeshi Tembo, moja kati ya watu ambao wamekipigania kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba leo ni birthday yake, happy birthday to you bro. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipambana kwa ajili ya Bongo Flava. Tunafahamu Harmonize alizaliwa siku ya tarehe 15 Machi mwaka 1994 kule Chitoholi, Mtwara. Kwa hiyo mpaka this time around anakaribisha takriban miaka 28 akiwa na mafanikio makubwa ya kimuziki, huku akiwa amebahatika pia kupata mtoto wa kike ambaye anafahamika kama Zukonde. Kwa hiyo unaweza kuona yeye ambavyo ni moja kati ya vijana ambao wana mafanikio makubwa this time around. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, watu wengi walikuwa wanasubiria kuona ni jibu gani ambalo atalitoa kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kutokana kwamba aliongelea vitu vingi, lakini moja kati ya kitu ambacho pia mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kukiongelea ni swala la bangi na kusema kwamba inabidi mtu aangalie kama anavuta bangi, angalie je zile bangi zinampendeza na vitu fulani kama hizo. Na watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba kwa upande wa bangi labda ni skendo ambayo imekuwa ikimtafuna mtu mzima Harmonize. Watu waliweza kwenda mbali na kusema kwamba ni skendo ambayo maybe yeye mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuielekeza moja kwa moja kwenda kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo. Sasa majibu tayari yameshatoka kutoka kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo. Nataka nikusogeze nayo, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni wetu na maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na Metal Media na ile entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kana ambazo zinafanya poa kuanzia January mpaka December, Monday mpaka Sunday morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea ule unyama mkali wote ambao umekuwa ukistahili kuweza kupata. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around ukipita kwenye ukurasa wa mtu mzima Rajabu Abdulkaal Jeshi Tembo Balesa na majina mengi kibao, kuenda kutazama kitu ambacho yeye ameweza kukijibu kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz Gang Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Utakuta alichokifanya yeye ameweza kupost kipande cha picha, I mean picha ambazo zinamuonesha akiwa anabusu miguu ya Madam Rita. You know kwamba siku ya juzi mtu mzima Harmonize alikuwepo Dodoma na alikuwepo kwa lengo la kuweza kufanya show kwenye tamasha ambalo linafahamika kama Serengeti Music Fest ambalo liliandaliwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na Harmonize kasindikiza na ujumbe ambao unasomeka "You are stronger woman and mother, super proud of you. Umekuwa ni chanzo cha vijana wengi sana kuzikimbilia ndoto zao. Daima nitaendelea kukupa heshima, mfano wa kuigwa kutokana na jitihada zako za kukuza kuendeleza vipaji. I love and respect you, kwani naamini kila njia niliyopita ndiyo njia sahihi ambayo ilimpendeza Mungu, ingawa kibinadamu haikunipendeza muda ule. Hii ina maana sawa na maandishi matakatifu ya kwamba alipangaye yeye aliye juu hakuna wa kupangua wala ajuaye. Ndio maana leo niko hapa. Thanks for BSS. Binafsi ilinishawishi zaidi kuwa mwimbaji na kuutamani wanamuziki.
Akawa ametag Lita Pozen, akawa ametag SJ, akawa amemtag Master J. Baada ya kuwa amepost hivyo, watu wengi wameweza kupita kwenye comment section za mtu mzima HARMONIZE na kuweza kudropisha comment zao. Mtu mzima Ibra, wengi wakipenda kumuita Chinga Ibrahim na Mpunga, ambaye amezaliwa mwaka 1998, ameweka emoji za kukubali, lakini SJ ambaye ni Salama kaweka she's, kaweka emoji za love. Lakini huyu mwingine kasema Konde ni mfano wa kuigwa, akawa ametag Bakhresa. Huyu mwingine kasema umesahau leo hii kuwa walikukataa ukaambiwa hujui kuimba. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, kaweka emoji za love. Huyu kasema sijapenda, kwa nini akushike kiuno vile na vitu fulani kaa hizo. Comment ni nyingi. Huyu mwingine kasema una sifa wewe. Huyu mwingine kasema big love bro, afu akawa amemalizia na emoji za love. E bana, hizo ndizo comment ambazo zimebahatika kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Rajab Abdul Kahali baada ya kuwa amepost issue ambayo inahusiana na issue ambazo zinahusiana na Madam Rita. Lakini ukija kwa upande wa Diamond Platnumz hajamjibu moja kwa moja, lakini alichokifanya amepost pia kipande cha wimbo ambacho ni wimbo wake wa Bakhresa. You know kwamba wimbo wa Bakhresa una takriban milioni viewers katika mtandao wa YouTube, na baada ya kuwa ameposti wimbo huo amesema Konde Gang FC you are too much, Bakhresa over 1 million on YouTube, upendo wenu unanipa nguvu zaidi, huu wana see the video. Afa akawa ametag Bakhresa. Watu wengi wameweza kudropisha comments zao, ukaweka emoji za love, huyu kasema Bakhresa ndo kila kitu, huyu mwingine kasema Bakhresa, huyu mwingine kasema jeshi, huyu mwingine kasema teacher. Comment ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Rajabu Abdul Kahali ambazo zimeweza kudropisha. Huyu mwingine kasema comment ni nyingi hapa. Huyu mwingine kasema jeshi, huyu mwingine akasema viewers na trending I say, huyu kasema umetembea, huyu mwingine kasema wewe ndio mkali, huyu mwingine kasema uyaia man, huyu kasema kaweka emoji za tembo, huyu mwingine kasema HARMONIZE wewe ni tembo Tanzania kwa sasa hamna anayekuweza kwa kweli, ila bro mimi ni shabiki wa Konde Gang kutoka Damni, niko na shida moja, nataka kujua kwa nini siku hizi sikuoni na Mjerumani 255, imekuwaje kaka HARMONIZE? Hizo ndizo comment ambazo zimedropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali baada ya kuwa amepost issue hiyo kuweza kuwashukuru mashabiki ambao wameweza kushow love kwenye wimbo wake wa Bakhresa mpaka ukafanya wimbo huo uweze kufikisha zaidi ya 1 million viewers katika mtandao wa YouTube. I gotta know more Barabara can say I do say thank you, na nategemea kwamba utakuwa na maoni yako utandropishia your comment kwenye comment section. What you got to know ni kwamba nimekuwa na appreciate ile love you have been showing. Inatufeel sisi tunaendelea kujifeel more energetic and motivated to our job, na tunaendelea kuletea kile kitu ambacho umekuwa unastahili kuweza kukipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. I gotta know more Barabara can say I do say thank you na sign out. Boom shakalaka.